Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Hamad Salim Maalim, mbunge wa
Je, ni kwa nini askari wa Jeshi la Polisi hucheleweshewa maslahi yanayoendana na vyeo vyao pindi wanapomaliza mafunzo kwa ngazi mbalimbali kama vile sergeant, staff sergeant, meja na nyingine? Swali hilo limeelekezwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na waziri anaelekea kutoa majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hamad Salim Maalim, mbunge wa Kojani kama ifuatavyo. Kwanza nikiri ni kweli kumekuwepo na matatizo ya askari kupanda vyeo na kucheleweshewa malipo yanayoambatana na kupanda vyeo hivyo. Askari polisi hupanda vyeo kama ilivyo kwa watumishi wengine wa umma, na vyeo hivyo huambatana na kuongezeka kwa maslahi kulingana na cheo alichopandishwa. Kwa mwaka 2014 na 15 jumla ya askari 1657 wa vyeo vya uongozi mdogo walipandishwa vyeo mbalimbali, na mwaka 2015 na 16 askari wapatao 3017 walikuwa katika vyuo vya polisi wakihudhuria mafunzo na hivyo kupandishwa vyeo kuwa maafisa na wakaguzi. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kumekuwepo na ucheleweshaji kama nilivyosema wa mafao hayo yanayolingana na vyeo walivyopanda kijeshi, na serikali mara zote imekuwa ikijitahidi kurekebisha mishahara ya vyeo vipya kwa haraka iwezekanavyo kwa askari waliopanda vyeo. Yapo matatizo ya kiufundi yanayojitokeza wakati wa zoezi la kurekebisha mishahara na kutokea baadhi ya askari kutorekebishiwa mishahara yao, na hivyo juhudi hufanyika ili kutatua tatizo hilo mara moja na muhusika anapowasilisha malalamiko yake polisi ama makao makuu.
Mheshimiwa Hamad Maalim, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, lakini pia naomba niulize masuala mawili ya nyongeza. Kwa kuwa wizara imekubali kwamba kumekuwa na ucheleweshaji wa mishahara wa askari hawa wanaopandishwa vyeo, ni kwa nini basi askari hawa wacheleweshwe mishahara yao wakati kila bajeti inapopitishwa tayari nyongeza ya mishahara inakuwa tayari imeshaingizwa katika bajeti ile? Swala namba moja. Pamoja na kwamba wizara pia imekubali kucheleweshwa kwa mishahara kwa askari hawa, kwa nini basi wanaporekebishiwa mishahara yao washindwe kulipwa zile area za ile miezi ya nyuma au miaka ya nyuma ambayo imepita kabla ya kurekebishiwa mishahara yao?
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze mbunge kwa kufuatilia na kuwasemea vizuri vijana wazalendo hawa wanaojitolea kwa ajili ya taifa letu. Mwenyewe nimezunguka katika mikoa mbalimbali na nimepata fursa ya kuwasikiliza. Matatizo ya aina hiyo sio hilo tu, lakini kama wizara tunaandaa utaratibu wa kila mkoa kuwa na watu wanaofuatilia masuala ya askari, ili askari yeye kazi yake iwe ni kulitumikia taifa na kuondokana na ucheleweshwaji wa marekebisho haya ambayo kimsingi yanatokana na taarifa zinazokusanywa zinazohusu mabadiliko hayo kuchelewa kuwa zimekamilika kupatikana na kufikia utumishi ambao wanahusika kwa ujumla wake kutambua nani anatakiwa alipo kiasi gani. Kwa hiyo tunapanga si hilo tu la mishahara, pamoja na staili zingine zingine ambazo wanazipata zikiwemo wanapoenda kufanya kazi nje ya kituo chake, anapokwenda kwenye operation maalum, anapopata haki yake anayostahili. Kuna malalamiko mengine hata ya posho anayostahili ambayo inatakiwa kimsingi iendane kwa asilimia ya mshahara wake. Mshahara unapopanda posho ile inabaki constant licha ya kwamba ilitakiwa iwe kwenye uwiano wa asilimia.
Mheshimiwa Upendo Peneza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia nafasi hii. Pamoja na serikali kufanya jitihada za kuwapa maslahi watu wa jeshi la polisi, lakini askari hawa wamekuwa wakitumia nafasi zao vibaya kwa masuala binafsi wao kuwaweza kuwaonea wananchi. Serikali ina mkakati gani sasa wa kutoa elimu kwa wananchi ili kutambua ofisi hizo za malalamiko ili askari hao waweze kuchukuliwa hatua, kwa kuwa wananchi wa mkoa wa Geita Vijana wa bodaboda na watu wengine wamekuwa wakionewa na polisi kwa masuala binafsi.
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Upendo Peneza, mbunge wa viti maalum mkoa wa Geita kama ifuatavyo. Moja, taasisi ya Jeshi la Polisi ina utaratibu wake mahususi wa kuchukua hatua kwa kila askari anapokuwa amefanya makosa, na wanafanya hatua hizo hata licha ya kuwa pamekuwepo na mlalamikaji, kwa sababu swala la nidhamu kwenye Jeshi la Polisi ni jambo la kipaumbele hata bila kulalamikiwa. Ndio maana utaona askari wetu wana nidhamu kubwa sana. Mimi niseme tu, inapotokea matatizo ya aina hiyo, jeshi la polisi linachukua hatua. Lakini niseme tu kwa waheshimiwa wabunge na kwa Watanzania kwa ujumla, tunapodai haki ni vyema sana tukatambua kwamba tuna wajibu wa kutimiza, na hivyo itaondoa taratibu za kuwepo malalamiko ya mara kwa mara, kwa sababu katika maeneo mengine unaweza ukamnyoshea kidole askari, lakini ukifuatilia undani wake unakuja kutambua kwamba pana mtu ambaye hakutimiza wajibu wake vizuri, ndio maana askari akachukua hatua.
Mheshimiwa Musa Sima, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kwa kuniona. Naomba kuuliza swali dogo la nyongeza. Askari wetu wanafanya kazi kwenye mazingira magumu sana na wanafanya kazi kwa muda mrefu bila kupanda vyeo mpaka kustaafu. Je, serikali haioni haja sasa ya kutathmini upya vigezo vya kuwapandisha vyeo ili kuongeza ufanisi wa kazi?
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Musa Sima, mbunge wa Singida mjini kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze sana kwa kutumia weledi wake kama mtumishi wa umma na kutambua umuhimu wa motisha inayoambatana na upandaji wa vyeo kwa askari kama ilivyo kwa mtumishi mwingine ili kuweza kuongeza ufanisi. Wazo lake ni zuri, tumelipokea na Mheshimiwa Rais alishaongelea kuhusu kuongeza motisha kwa watumishi wa umma wote hapa nchini mara baada ya kuwa ameshamaliza marekebisho na kutoa dira ya serikali yake. Sisi wasaidizi wake tunatembea kwenye miguu yake, tunatembea kwenye maneno yake. Nimwahidi Mheshimiwa Musa Sima, taratibu hizo zitakapoanza kufanyika tutatoa kipaumbele kwa vijana wetu wazalendo wanaolitumikia taifa kwa uzalendo na kwa moyo wao kwa ajili ya kuhakikisha raia wa Tanzania na mali zao wako salama.
Waheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Stella Ikupa Alex, mbunge wa viti maalum.
Kumekuwa na uuzwaji holela wa vifaa hatarishi barabarani kama vile visu na mapanga. Je, serikali ina mkakati gani wa kukomesha biashara hiyo ambayo ni hatari kwa usalama wa wananchi? Swali hilo litaendelea kutolewa majibu na Waziri Mheshimiwa Mwigulu Nchemba.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Stella Ikupa Alex, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kumekuwa na uuzaji holela wa vifaa hatarishi barabarani. Vifaa hivi hutumika kwa shughuli mbalimbali kama vile kilimo. Hata hivyo, vinaweza kutumika vibaya na kuhatarisha maisha ya wananchi. Mheshimiwa Spika, naomba nitoe ushauri kwa halmashauri zetu zote na mamlaka zinazohusiana na biashara kutenga maeneo maalum na kusimamia vema biashara hizo. Aidha, kama hali hii itaendelea, serikali haitasita kuchukua hatua stahiki kukomesha biashara ambayo inaweza ikaleta hatarishi pindi panapokuwa inatumika vibaya.
Mheshimiwa Stella Alex, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, amesema kwamba katika jibu lake la msingi kwamba pindi biashara hii itakapoendelea serikali itachukua hatua zinazostahili. Sasa biashara hii ipo inaendelea na hasa katika majiji makubwa kama Dar es Salaam, na ni hatarishi kwa sababu mtu anakuja anajifanya kama anakuuzia kisu. Mimi mwenyewe ni mwathirika. Pindi sasa akikuona kwamba umeshika kitu anajifanya kama anakuuzia kisu, lakini anakuamuru utoe kile kitu ulichokishika. Sasa ninaomba tamko la serikali kwa habari ya biashara hii. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kuliona hilo. Kama ilivyo kwa uhalifu mwingine, serikali inapiga vita uhalifu wa aina yeyote, na nitoe rai kwa mtu yeyote ambaye atakutana na mambo ya aina hiyo na yeyote aliye karibu na mtu anayepatwa na jambo hilo, tushirikiane kuhakikisha kwamba tunakomesha uhalifu wa aina hiyo. Jeshi la polisi litakuwa bega kwa bega na litakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wale wote wanaotumia vibaya mazingira hayo watafikishwa katika mkono wa sheria ili kuweza kukomesha uhalifu wa aina hiyo.
Mheshimiwa Masare.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.